Inafanana na wale watoto sokoni, wale wakaidi. Na tulipopiga filimbi Bwana kucheza, na tulipoomboleza Bwana kulia. Na tulipopiga filimbi Bwana kucheza, na tulipoomboleza Bwana kulia. Ole wako Korazini na wewe Betsaida, Bwana
Cheza, cheza, cheza. Kama penda Yesu sema amen. Kama penda Yesu sema ni Bwana. Kama penda Yesu sema amen. Kama penda Yesu sema ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Oh, Bwana shuka. Roho Bwana shuka. Roho Bwana shuka. Roho Bwana shuka. Mahali hapa shuka. Mahali hapa shuka. Mahali hapa shuka. Mahali hapa shuka.
Vizuri ili utiririke, ijue tafsiri ya namba 70 kiunabii. Ijue tafsiri ya namba 70 kiunabii. Namba 70, 70 kinabii. Danieli sura ya 9 mstari 24 hadi 27. Imeandikwa hapo kama ni andiko la ufunguo tu, lakini maneno haya utayakuta zaidi ya kitabu hiki. Kuna Yeremia, kuna Ezekieli, kuna Ufunuo, kuna Danieli hiyo, kuna Mathayo. Kwa hiyo utavikuta, hatuwezi tukasoma vyote pamoja. Mimi ninachotaka, nataka nikueleze, alafu masikio yako yasikie. Haleluya.
Amen.
Leo nitaanza kwa utangulizi katika namba hii ya utimilifu ambayo ni 70.
Yake namba ya chini yake inaitwa namba 7. Namba 7. Katika namba 7 ilikuja katika namna ya msingi ambao Mungu aliuweka duniani kwa ajili ya agano na mwanadamu. Alipoliweka agano na mwanadamu wa kwanza, Adam na Eva, alipumzika kutengeneza kila kitu duniani, alipumzika kuumba dunia, akapumzika siku ya 7. Sasa katika theolojia huwa mimi napata shida kidogo. Kwa nini aiseme siku ambayo hakuwa na kazi? Kwa nini aiseme siku ambayo haikuwa na sababu? Maana siku zingine hizo zote zikawa na sababu, akaumba hiki, akaumba hiki, mpaka mwanadamu siku ya 6 akamuumba. Lakini anapofika mahali anasema kwamba ikabidi siku ya 7 apumzike, wakati haina kitu, haina uumbaji, haina kazi, si angenyamaza tu. Kwa sasa namba 7 ina maana ndiyo namba ya utimilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukikuta namba 7 inaambia 7 7 7, ujue unatajwa utimilifu wa Mungu, utimilifu wa Mungu. Ukisoma katika Biblia maeneo mbalimbali utaikuta namba 7 7 7 7 inarudiwa na inatajwa. Namba ya utimilifu ya chini ni 7. Ni siku ya pumziko kwa Mungu, ni 7.
Leo hii nitoe vyote nimpe mchungaji, nitoe mimi nibaki sina kitu, nitoe.
Lakini leo watu wanakataa, hata ukiambia kwamba kitu chochote sema wamezidi, sasa wamezidi, sasa wamefika, utawasikia tu.
Lakini siku hiyo wakati wa hoja atasema kwamba nilikuwa navyo vyote, sasa kama unaniruhusu Bwana, leo hii mimi nimpe vyote kabisa, mimi ndio nibaki sina kitu.
Atasema haipo hiyo, umeshachelewa, kaa huko pembeni. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya.
Nimeeleza huku kwa sababu ya namba ya 70,
namba ya utimilifu 70. Anzia ndani kwenye nyumba ya Mungu, huko na kwenyewe kama utakwenda ni haki yako, lakini anzia nyumbani mwa Mungu. Mchungaji anafukuzwa nyumba ya panga, hela mnaambia mnapeleka kwa wagonjwa hospitalini, hela mnasema mnapanga kuwapelekea wafungwa gerezani. Jamani, haleluya. Huyu ni rafiki yangu na mpetipeti. Haleluya.
Kwa hiyo sasa sikiliza, msiwe na mawazo finyu. Kama humsaidii mtumishi wa Mungu aliyeitwa, andiko hili halikuhusu kabisa. Wewe utashindwa, utasema wapi Bwana, mbona ningekuona? Ndio wale upande wa pili, mbona ningekuona, ningefanya. Pesa
nilikuwa nayo, chakula nilikuwa nacho, magari nilikuwa nayo, majumba nilikuwa nayo, wapi nilikuona wewe unateseka alafu nisikuhudumie? Nasema kadiri ambavyo ulimfanyia huyo mdogo, hukunifanyia mimi.
Mapesa yako, nyumba zako, mali zako, ulijiona ufanye mambo mengine, lakini mtumishi wangu alikuwa anapata shida, alikuwa anahangaika.
Kila mtu anayeshughulika kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kila unayeshughulika kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu asipate shida. Unatimiza kwa sehemu ya andiko hili, maana sisi tumeungamanishwa kiroho. Kwa katika roho hii huduma au hizi huduma tunazofika mahali Mungu anatuita, hatuna kitu,
Anatuita hatuna ndugu, anatuita hatuna mshahara, anatuita hatuna chakula. Tunakwenda tu kama Ibrahim alipotoka Uru wa Kaldayo akasema nenda mpaka katika nchi nitakayokupeleka, asijue mwisho wake ni wapi. Ndio wana wa Israeli tunawapata huko. Kwa unaposhughulika na mmojawapo wa watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu ambao wanamtumikia Mungu, unapofanya kitu kwa ajili yao unamfanyia Mungu. Ninashangaa kidogo, kuna watu wakati mwingine huwa wamewahi kufika, anasema mchungaji amekula sadaka ya Mungu, mchungaji ameiba sadaka ya Mungu. Wanafika mahali anasema jamani, hivi kuna mafundisho ya namna gani mpaka mchungaji anaitwa ameiba sadaka ya Mungu, amekula sadaka ya Mungu, sadaka ya Mungu. Yaani sadaka ambayo tulikuwa tuwapelekee wajane, tulikuwa tuwapelekee wagonjwa hospitalini, yeye amekwenda amechukua, ametumia. Dini ilivyoharibu watu wasioweza kuendana na maandiko. Biblia inasema kwamba ninyi msipowajibika katika kutoa matoleo yenu na kutoa michango yenu ili watumishi waweze kuishi, kusurvive na wafanye.